Kwa njema kwa nanyi asubuhi ya leo.
And we are ready to receive the word.
Tuko tayari kupokea neno.
Amen.
Amen.
We continue with our teaching series on trying to establish, or rather not establish, understand the identity of Jesus. It's already established.
Tunaendelea na mfululizo wa mafundisho yetu kwa habari ya utambulisho wa Yesu Kristo ambao tumeshaanza tayari.
On this teaching and preaching series that we have entitled, Who is Jesus?
Ambao mfululizo huu ambao tunauita Yesu ni nani?
Amen.
Amen.
After today, we still have one more to go.
Baada ya hii ya leo bado tunayo moja imebaki.
And I promised you after the end of it, I will issue my teaching notes
Na nilishaahidi kwamba nikimaliza mfululizo nitawapa notes
for your continued personal reference.
ili uweze kuwa unarejea mara kwa mara wewe mwenyewe.
I wish for us to become a church and a people of the word.
Natamani tuwe watu wa neno, kanisa na watu wa neno.
Kama kuna kilema kiko kwenye kanisa leo, ni Wakristo ambao hawana kiu na njaa na neno la Mungu.
If there is a weakness in the church that people they don't desire, they are not thirsty of the word.
And I think that's a serious spiritual tragedy.
Ni janga kubwa sana la kiroho hili.
And I pray that you will not become a part of that tragedy, but you will become a student of the word.
Na mimi naomba kwamba usiwe sehemu ya hili janga, lakini ukawa mwanafunzi wa neno.
Amen.
Amen.
So that's why I take it seriously, teaching. Sometimes maybe you would think, why is it taking Pastor Ole so long on this same subject?
Ndio maana nimechukulia jambo hili serious. Unaweza kusema kwa nini anachukua mfululizo huu muda mrefu?
Because I want you to understand the word of God.
Sababu nataka wewe uelewe neno la Mungu.
You will know the truth, and the truth will set you free.
Utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru.
Amen.
Amen.
So today, we want to look at Jesus as the way, the truth, and the life.
Na leo tunaangalia Yesu kama kweli, njia na uzima.
Open with me, please, to the Gospel according to John again.
Hebu fungua kitabu cha Injili kwa mujibu wa Yohana.
Chapter 14, verse 6.
Yohana 14 ule mstari wa 6.
The Bible reads, Jesus answered, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Father, I pray that you will bless your word in the hearing of your people.
Baba, ninaomba kwamba ubariki neno lako na kusikia kwa watu wako.
And that through the anointing of the Holy Spirit, this word will be implanted deep in our hearts
Na kupitia upako wa Roho Mtakatifu neno hili litapandwa ndani kabisa ya mioyo yetu
and illuminate our understanding
na litaakisi uelewa wetu ili tukujue Yesu
to know you, Jesus, our Lord and Savior.
Bwana wetu na Mwokozi.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus is the way.
Yesu ni njia,
Jesus is the truth.
Yesu ni kweli,
And Jesus is the life.
Yesu ni uzima.
We live in a world full of questions.
Tuko katika ulimwengu ambao una maswali mengi.
Questions about direction, purpose, truth, and eternal life.
Watu wakiuliza kuhusu mwelekeo, kweli na maisha ya milele.
And this statement of Jesus
Na kauli hii ya Yesu
provides clear and powerful answers to the greatest longings of the human heart.
na inatoa majibu ambayo kiu ya moyo wa wanadamu yanatafuta.
In one sentence, Jesus declares his unique identity and exclusive role in our salvation.
Katika msemo mmoja au neno moja ambao Yesu amesema, anajitambulisha yeye identity, anajitambulisha yeye kama ni nani na kile ambacho anataka kufanya.
He identifies himself as the way, the truth, and the life.
Amejitambulisha kama yeye ni njia, kweli na uzima.
And he makes it very clear that he is the only way we can have access to the Father.
Na ameweka wazi kwamba yeye pekee ndio njia ambayo tutaweza mfikia Mungu.
The Only way, not one of the ways.
Sio moja kati ya njia ambazo tunaweza kumfikia Mungu, ni njia pekee.
Jesus was speaking to his disciples in the upper room
Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake pale chumba cha juu
just before he was arrested in the Garden of Gethsemane.
kabla tu hajakamatwa katika bustani ile ya Getsemani.
And the disciples are troubled and confused
Na wanafunzi wake wakawa wamepata shida na wamechanganyikiwa.
because they knew their Lord and Master was about to depart, leaving them behind.
Walijua Bwana wao anaenda kuondoka na atawacha wao peke yao.
And in verse 1, we see Jesus telling them not to be troubled, but to believe in both God and him.
Mstari ule wa kwanza Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, mniamini na mimi.
And that is the first indicator that Jesus and the Father are one.
Hicho ni kiashiria cha kwanza kinachoonyesha kwamba Yesu na Baba ni mmoja.
It tells them, don't be troubled in your hearts.
Anasema msifadhaike mioyoni mwenu,
Believe in the Father.
muamini ni Baba,
Believe also in me.
niamini pia na mimi.
Meaning the Father and Jesus are one.
Kimaanisha kwamba Baba na Yesu ni kitu kimoja.
And Jesus comforts his disciples
Na anawatia moyo, anafariji na ahadi ya mbinguni,
with the promise of heaven and assures them that he is going to prepare a place for them.
na anawahakikishia kwamba yeye anakwenda kuandaa makao.
And then doubting Thomas asks him a very profound question.
Tomaso ambao ni anaonyesha wasiwasi, anamuuliza swali moja la msingi sana.
Because after Jesus told them not to be troubled, but to believe in him and in the Father,
Baada ya Yesu kuambia kwamba wasifadhaike, wamwamini yeye na Baba,
he tells them that he was going back to the Father to prepare a place for them.
na anawaambia sasa naenda kule kuandalia makao kwa ajili yenu.
And he tells them, you know the way.
Na anawaambia kwamba nyie njia mnaijua.
And Thomas asks him,
Tomaso akamuuliza, Bwana,
Lord, we do not know where you're going.
hatujui unakoelekea,
How can we know the way?
sasa njia tutaijuaje?
In verse 5. How can we know the way?
Amuuliza swali, sasa njia tutaijuaje?
We even don't have an idea where you're going to.
Hatuna hata wazo unaelekea wapi.
It was then that Jesus gives the answer to Thomas
Hapo ndipo Yesu anatoa jibu kwa Tomaso
and to all the disciples whom Thomas really represented.
na wanafunzi wengine ambao kimsingi waliwakilishwa na Tomaso.
He tells him,
Anamwambia Tomaso,
you don't know the way?
haujui njia?
You've been with me all this time. How can you say you don't know the way?
Umekuwa nami kipindi chote hiki, unasemaje hujui njia?
I am the way.
Mimi ndio njia.
You are standing right before the way.
Uko hapo mbele ya hiyo njia.
And besides, I am the truth.
Na zaidi, mimi ndio kweli,
And I am the life.
mimi ndio uzima.
So this is one of those I am statements of Jesus.
Hii ni moja kati ya kauli za Yesu za mimi ni, mimi ni, mimi ndimi, alafu inafuata
Mimi ndimi za Yesu. I am.
mimi ndimi.
And remember, we have constantly said that echoes back to Exodus 3:14,
Kumbuka tumesema hii ni ile ya kwenye kitabu cha Kutoka 3:14
where God introduces himself to his servant Moses.
ambao Mungu amejitambulisha kwa mtumishi wake Musa,
When you go back to the children of Israel, tell them, I am who I am has sent me to you.
na kawaambie unaporudi kwa wana wa Israeli, waambie mimi niko ambaye niko amenituma kwenu.
So when Jesus addresses himself or identifies himself with the name of God, basically he is saying, I am God.
Yesu anapojitambulisha sasa kwa namna hiyo, maana yake anasema mimi ni Mungu.
So Jesus says, I am the way.
Kwa Yesu anasema mimi ni njia.
He identifies himself as the way.
Anajitambulisha kama yeye ni njia.
He is the road that people must travel in order to come to God and be saved.
Ni yeye ni njia ambayo watu lazima waiendee ili wapate kuokolewa na Mungu.
Yes, he is the path to God.
Yeye ndio njia ya kwenda kwa Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Jesus, again, as I said already, is identifying himself with God by using the name of God, I am.
Amejitambulisha kwamba yeye ni pamoja na Mungu, kwamba mimi ndimi.
He is declaring his divinity.
Ametangaza uungu wake.
I am the way.
Mimi ndimi njia.
The only bridge between sinful humanity and God.
Daraja pekee kati ya wanadamu wenye dhambi na Mungu.
For no one can come to the Father, Jesus says, except through me.
Hakuna ambaye anaweza kumfikia Mungu isipokuwa kwa njia yangu mimi, Yesu alisema.
I am the way.
Mimi ndimi njia.
Not a way, but the way.
Sio kwamba njia, lakini njia pekee. Hakuna njia nyingine.
There is no other way.
Hakuna njia nyingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Not one of the ways,
Sio mojawapo ya njia, lakini ndio njia pekee.
but the only way. Believers in the early church understood that Jesus was the only way.
Waamini wa kanisa la kwanza waliamini kwamba Yesu ndio njia pekee, na walihubiri hivyo.
And they preached it. In Acts chapter 4, verse 12,
Ukisoma Matendo ya Mitume 4:12,
they declared that, and there is no salvation in no one else, for there is no other name under heaven given among men by which we must be saved.
walisema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu litupasao sisi kuokolewa kwalo.
There is no other name except the name of Jesus,
Hakuna jina jingine isipokuwa jina la Yesu,
through which people can come to God.
ambao kwa kupitia hilo watu wanamwendea Mungu.
So Jesus' statement, I am the way,
Kwa hiyo kauli hii ya Yesu ya kwamba mimi ni njia
paves the way for the author of Hebrews to write.
imetengeneza muktadha wa mwandishi wa kitabu cha Waebrania kuandika
In Hebrews 10, 19 through 20,
Waebrania 10:19 mpaka ile 20.
the writer says, we have confidence to enter the most holy place by the blood of Jesus, by a new and living way opened before us through the curtain, that is his body.
Sema basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo takatifu, iliyo hai, ipitayo kila pazia, yani mwili wake.
The author of Hebrews tells us that Jesus is the new and living way.
Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anatuambia Yesu ni njia iliyo hai,
And that way was opened before us when the curtain was rent from top to bottom at his death on the cross.
na njia hiyo ilifunguliwa kwetu pale pazia la hekalu lililopasuka toka juu mpaka chini.
You remember the structure of the temple?
Nakumbuka muundo wa hekalu,
There was a place called the holy place.
kulikuwa na sehemu patakatifu,
And there was a place called the most holy place, or the Holy of Holies.
palikuwepo patakatifu pa patakatifu,
And the Holy of Holies
na pale patakatifu pa patakatifu
dwelt the Ark of the Covenant
palikuwepo na lile sanduku la agano
that represented the presence of God.
ambalo liliwakilisha uwepo wa Mungu.
And not everybody could go into the most holy place.
Sio kila mtu aliweza kuingia pale patakatifu pa patakatifu,
Only the high priest entered once in a year
isipokuwa kuhani mkuu tu, naye aliingia mara moja kwa mwaka
to present blood for the atonement of the sins of the people.
akipeleka sadaka ya damu kwa ajili ya upatanisho wa dhambi za watu.
So the presence of God, the most holy place, was not easily accessible.
Kwa uwepo wa Mungu kuingia pale patakatifu pa patakatifu haikuwa rahisi mtu kupaingia pale.
For there was a curtain that separated the holy place and the most holy place.
Palikuwepo na pazia ambalo linatenganisha kati ya patakatifu pa patakatifu na patakatifu.
But when Jesus declared on the cross just before his final breath, it is finished,
Yesu alipotamka kabla hajafa kwamba imekwisha,
that he had paid the price for your sins,
kwamba amelipa gharama ya dhambi zako,
when he gave up his spirit,
alipotoa roho yake
as he hung on that rugged cross on a hill called Calvary,
na alipojeruhiwa na kuuawa pale Calvary,
the curtain of the temple that separated the most holy place from the holy place
lile pazia ambalo lilikuwa linatenganisha patakatifu patakatifu na patakatifu
was rent from top to bottom.
likapasuka toka juu mpaka chini,
And a way was opened
na njia yetu ikawa imefunguliwa
now to directly connect the holy place and the most holy place.
na kufungua nafasi ya kutoka patakatifu kwenda patakatifu patakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now the writer of Hebrews tells us
Sasa mwandishi wa Waebrania anatuambia
that new and living way that has been opened for us
hiyo njia mpya na iliyo hai ambayo imefunguliwa kwetu
is the body of Christ.
ni mwili wa Kristo.
That as you behold Christ, you are seeing the way.
Kwamba ukimwona Yesu umeiona njia.
And that through him now, we have, I mean, each and every one of us has direct access to God.
Na kupitia yeye sasa unaenda moja kwa moja, una njia kwenda moja kwa moja kwa Mungu.
You don't need a go-between. You don't need a mediator.
Uhitaji mpatanishi mwingine tena katikati wa kukusaidia kumfikia Mungu.
You can present yourself directly before God
Unaweza ukaenda wewe mwenyewe moja kwa moja mbele za Bwana
as a priest of God.
kama kuhani wa Mungu.
And that's why he says, now, because of that, we have the confidence to enter the most holy place by the blood of Jesus.
Ndio maana amesema sasa, kwa sababu ya hiyo anasema tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Meaning today, as a believer in Jesus Christ, you have the confidence to enter the presence of God because the blood of Jesus has cleansed you.
Maana yake wewe mwamini wa leo, na wewe unao huo ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa sababu ya damu ya Yesu iliyokutakasa.
So you can come before the holy God because you have been made holy by the blood of Jesus.
Kwa unaweza kumwendea sasa Mungu aliye mtakatifu kwa sababu na wewe umetakaswa kwa damu ya Yesu.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Damu
Are you washed by the blood of the Lamb?
umeoshwa damu ya mwanakondoo.
It is that blood that gives you direct access
Ni hiyo damu ndiyo itakupa njia ya moja kwa moja
to God, your Creator.
kwa Mungu aliyekuumba.
That's why I always repeatedly say here, you don't need the prayers of Pastor Ole or any pastor or prophet or apostle for your needs to be presented before God. You can do that yourself.
Ndio maana mara kwa mara nimekuwa nikisema hauhitaji sana maombi ya mchungaji Ole au nabii fulani ili apeleke haja zako mbele za Mungu, lakini unaweza wewe mwenyewe kuzipeleka.
You don't need to pay nobody no money to pray for you.
Hutakiwi kumlipa mtu hela yoyote ili akuombee.
You have the blood of Jesus.
Ipo damu ya Yesu, unalo jina la Yesu,
You have the name of Jesus. The way has been opened.
njia imeshafunguliwa.
Jesus is the way.
Yesu ndio njia.
Through him you can stand before God,
Kupitia Yesu unaweza simama mbele za Mungu
counted holy and righteous,
ukiwa mtakatifu na mwenye haki,
not because of your own works, but because of the work of Jesus on the cross for you.
sio kwa sababu ya kazi zako, isipokuwa kwa sababu ya kazi ya Yesu katika msalaba kwa ajili yako.
Mwambie mwenzio, hiyo ndio injili.
Tell your neighbor that is the gospel.
Chaneni na uhuni mwingine huko nje.
Leave the other things.
Jesus is the way.
Yesu ndio njia.
Hallelujah.
Hallelujah.
The early Christians were known as followers of the way.
Waamini wa mwanzo, kanisa la kwanza, walijulikana kama wafuasi wa njia hii.
Can we project in Acts 9 verse 2, please?
Tunaweza kurusha Matendo 9 mstari wa 2.
And asked him for letters to the synagogue at Damascus, so that if he found any belonging to the way, men or women, he might bring them bound to Jerusalem.
Matendo ya Mitume 9:2 anasema akataka ampe barua, akaenda Dameski zilizoandikwa kwa sinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake wafunge na kuwaleta Yerusalemu.
People of the way,
Watu wa njia hii
meaning those who believed and followed Jesus the way.
ambao watu walimwamini na kumfuata Yesu ambaye ndio hiyo njia.
And that is a reference to Saul, who persecuted the church.
Hii ilikuwa ni Paulo ambaye ilikuwa ni barua kwa Paulo ambaye alitesa kanisa.
He was headed to Damascus in Syria to apprehend those that believed in Jesus, the people of the way.
Alikuwa anaenda Dameski kwa ajili ya kushughulika na watu wa njia hii.
Project also Acts 24:14.
Matendo 24:14.
Now Saul is converted. He has himself become a person of the way.
Sasa Paulo au Sauli mwenyewe sasa amebadilika, amekuwa sasa naye ni mmoja kati ya watu wa njia hii.
So he says, but this I confess to you, that according to the way, which they call a sect, I worship the God of our fathers, believing everything laid down by the law and written in the prophets.
24:14 anasema, ila neno hili naungama kwako kwamba kwa njia ile ambayo waliita uzushi ndio yote nayopatana na Torati yaliyoandikwa na vio vya manabii.
Now, Saul,
Sasa Sauli
who persecuted people of the way,
ambao alitesa watu wa njia,
now he is walking in the way.
sasa naye anapita kwenye hiyo njia.
Hallelujah.
Haleluya.
The prophet Isaiah speaks of the highway of holiness in Isaiah 35 verse 8.
Nabii Isaya naye anaeleza kuhusu njia ya utakatifu.
He says, and a highway shall be there, and it shall be called the way of holiness. The unclean shall not pass over it. It shall belong to those who walk on the way. Even if they are fools, they shall not go astray. Isaiah 35 verse 8.
Naomba Isaya 35 mstari wa 8. Na hapo patakuwa njia kuu, njia nayo huitwa njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
Now listen.
Sasa sikiliza.
This is a picture that the prophet Isaiah is presenting to us.
Hii ni picha ambayo Nabii Isaya anatuletea kwetu
That there shall be a highway of holiness
kwamba itakuwepo njia kuu takatifu ambayo inapelekea watu kwenda kwa Mungu,
that leads to God. And everybody can walk on that way
na kila mtu aweza pita katika njia hiyo
except this group of people,
isipokuwa kundi hili la watu hawa,
the unclean.
ila wasio safi.
Unclean is another way of saying sinful in the Old Testament.
Katika Agano la Kale wasio safi maana yake watu wenye dhambi. Kwa sasa
Sinners will not walk on that way.
Isaya anasema wenye dhambi hawatapita njia hiyo takatifu.
But those who choose to walk on that way,
Wale wote walioamua kupita katika njia hiyo,
even if they be fools, they will not get lost on that way.
hata kama wakiwa wajinga, lakini hawatapotea katika njia hiyo,
Because there is one who leads them in that way.
kwa sababu yuko anawaongoza katika njia hiyo.
And ladies and gentlemen, I want to declare to you this morning that Jesus Christ is the fulfillment of this prophetic utterance by the prophet Isaiah.
Mabibi na mabwana, nataka niwaambie asubuhi ya leo kwamba Yesu Kristo ndio utimilivu wa kauli hii au unabii huu uliotolewa na Isaya.
He is the highway of holiness.
Yeye ndiyo njia kuu takatifu.
When he says in John 14:6, no one comes to the Father except through him, he's basically Referring to what Isaiah said.
Aliposema kwenye Yohana 14:6 kwamba hakuna mtu aweza kuja kwa Baba isipokuwa kupitia mimi, alikuwa akirejea unabii huu wa Isaya.
Jesus saying, whoever gets on this highway of holiness
Yesu anasema yeyote anayekuja katika njia hii takatifu atafika kwa Baba, hatopotea.
will get to the Father. He will not get lost. Hallelujah.
Haleluya.
So I think it would be appropriate for me this morning to call all of you
Nafikiri ni sahihi kuwaita nyie wote asubuhi ya leo
walkers on the way.
tupite katika njia.
No, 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 no.
Tufanye waendao katika hiyo njia.
Waendao katika njia. Good morning, walkers of the way.
Habari za asubuhi wanaopita hiyo njia.
Hallelujah.
Haleluya.
What a privilege and an honor.
Ni upendeleo wa aina gani na heshima kiasi gani?
So when Thomas tells Jesus that he does not know the way to where he, Jesus, was going,
Kwa hiyo Tomaso anaposema sijui njia ambako Yesu anaelekea,
he tells him and the rest of the disciples, I am the way.
na anamwambia Tomaso na wengine wanafunzi kwamba mimi ndio njia.
Jesus is the way.
Yesu ni njia.
Today people try to seek for meaning in life
Watu sasa hivi wanahangaika kutafuta nini maana ya maisha kupitia dini, kupitia kufanya kazi njema, kupitia kuwa utu wema, maadili,
through religion, through good works, through morality, through philosophy, etc., etc.
kupitia filosofia na kadhalika na kadhalika.
But none of that leads to God.
Lakini hakuna katika vyote hivyo vinampelekea mtu kwa Mungu.
Only Jesus
Yesu tu
provides the true path to reconciliation with God.
analeta, Yesu tu ndio njia ya kuelekea upatanisho na Mungu.
You know, when Jesus says, I am the way,
Unajua Yesu anaposema mimi ndimi njia,
basically he is talking about reconciliation with God.
kimsingi Yesu anaongea kuhusu kupatanishwa na Mungu.
Because we have all, on account of our sins, been estranged from God.
Sisi wote tulikuwa na dhambi na tulikuwa ni wageni mbali na Mungu.
Tumetengwa na Mungu.
Tulikuwa tumetengwa mbali na Mungu.
Now, the only way we can come back to God and be reconciled with God
Namna pekee ambayo tunaweza rudi kwa Mungu na kupatanishwa tena na Bwana
is through Jesus, who is the way.
ni kupitia Yesu ambaye ndio njia.
So in this I am statement of Jesus that carries three elements,
Katika mimi ndimi hii Yesu aliyosema ambayo ina vitu vitatu ndani yake, njia, kweli na uzima.
the way, the truth, and the life. The first one, the way, is talking about reconciliation with God.
Hiyo ya kwanza, njia, inahusiana na kupatanishwa na Mungu.
So in essence, Jesus is saying there is no other way sinful humanity can be reconciled with the holy God except through Jesus Christ.
Kwa namna nyingine Yesu anasema hakuna namna wanadamu wenye dhambi waweza ungana na huyu Mungu isipokuwa kupitia yeye Yesu.
Are we together?
Tuko pamoja?
Amen.
Amen.
Secondly, he says, I am the truth.
Jambo la pili anasema mimi ni kweli.
That means it is Jesus and only Jesus can reveal God to us.
Maana yake ni Yesu, maana yake ni Yesu pekee ambaye anaweza kumfunua Mungu kwetu.
So that second element of the I am statement is talking about revelation.
Kwa hiyo mimi ndimi, kipande cha pili katika hiyo mimi ndimi inaongea kuhusu ufunuo,
Knowing God,
kumjua Mungu
the truth.
kweli.
Jesus is the embodiment of truth.
Yesu ndiye aliyebeba wa ufunuo.
Yes. When you see Jesus, you are seeing truth.
Unapomuona Yesu unaiona kweli.
When you see Jesus, you are seeing God.
Unapomuona Yesu unamuona Mungu.
You know, when you read on
Unapoendelea kusoma hapo
past verse 6,
mstari wa 6 na kuendelea, Yohana 14,
we meet one disciple by the name of Philip.
tulikutana na mmoja kati ya wanafunzi anaitwa Filipo.
Thomas asked him, we don't know where you are going, show us the way. How can we know the way?
Tomaso anasema hatujui unakoenda, sasa njia tutaijuaje?
If you read on, you will meet another disciple by the name of Philip.
Ukiendelea mbele kidogo utamuona mwanafunzi mwingine jina lake Filipo.
Philip tells Jesus, show us the Father.
Filipo naye anamuuliza Yesu, hebu tuonyeshe Baba.
Yeah, that is in verse 8. Philip said, Lord, show us the Father, and that will be enough for us.
Filipo anasema tuonyeshe Baba na hiyo kwetu yatutosha.
Na wapenda wanafunzi wa Yesu.
I love the disciples of Jesus.
Wanatufanania ujue.
They are look like us. They resemble us.
Yaani wewe tuonyeshe tu Baba na hiyo yatosha, hakutakuwa na mizengwe mingine.
See, just show us Father and that will be enough for us.
Show us the Father.
Tuonyeshe Baba.
Sasa sikiliza.
Now listen.
Jesus usually turns the principles of the world upside down.
Yesu anageuza kanuni za dunia juu chini.
The world tells us, the world tells us, no, dunia, seeing is believing.
Neno lina dunia inatuambia sema kuona ndiko kuamini.
Si ndio jamani, eh?
That is the world tell us.
Nionyeshe nitaamini.
Show me, then I will believe.
Yesu anaipindua hiyo, anasema believing is seeing.
Jesus is turning you around. Anasema kuamini ni kuona.
Philip, I have been with you all this time.
Sema Filipo, nimekuwa nanyi muda wote huu.
How can you say, show me the Father?
Sasa unasemaje nikuonyeshe Baba?
If you are seeing me,
Kama umeniona mimi,
you are seeing the Father.
unamuona Baba.
You just believe and you will see greater things.
Wewe amini tu na utaona mambo makubwa.
You believe first, then you will see the works, the mighty works of God.
Unaamini kwanza, alafu ndio uzione kazi kubwa za Mungu.
Philip, do you believe?
Filipo, je, unaamini?
If you do, you will see.
Kama ukiamini utaona.
Because believing
Kwa sababu kuamini ni kuona.
is a seeing. I am the truth.
Mimi ndio kweli.
I am the revelator of the Father.
Mimi ndio namfunua Mungu.
I am the true expression of the Father.
Mimi ndio namwakilisha Mungu kiukweli.
In another place, John tells us, Jesus in chapter, I think it is chapter 1, verse 14, something like that. It says, Jesus is the radiance of the glory of God.
Nafikiri Yohana 1:14 anasema Yesu ni ile nuru au utukufu wa Mungu.
Ni mng'ao wa utukufu wa Mungu.
The radiant of glory of God.
Unapomwona Yesu unaona mng'ao wa utukufu wa Mungu.
When you see Jesus, you see that radiance of glory of God.
In short, when you see Jesus, you see God.
Kimsingi ukimwona Yesu umemwona Mungu.
Because he is the truth, the revelator of God.
Kwa sababu yeye ndio kweli. Yeye anamfunua Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yeah, it is First John. The Word became flesh and made his dwelling among us.
Yeah.
We have seen his glory, the glory of the one and only Son who came from heaven, full of grace and truth. Kuna mahali bwana hapo hapo karibu inasema he is the very representation of the glory of God.
Sema yeye anauwakilisha ule utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
John tells us in chapter 1 verse 18, no one has ever seen God but the one and only Son, who is himself God. Naisikia hiyo, eh? And in his closest relationship with the Father has made him known.
Anasema Injili ya Yohana 1:18 anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba ndiye aliyemfunua.
Sasa Kiswahili kuna kitu inamisi hapo. Sio kwamba tu yeye ni mwana wa Mungu.
The Swahili version is missing.
Vijana, hebu nirushieni tafsiri ya Kiswahili inayoitwa neno kama hiyo imeweka hiyo kitu. Not only is Jesus the Son of God, but he himself is God.
Sio tu kwamba ni mwana wa Mungu, isipokuwa yeye mwenyewe Yesu ni Mungu.
Hebu weka neno hapo. Natafuta kuona kwenye Kiswahili hapa inamisi hiyo yeye mwenyewe ni Mungu. And remember, we are following the identity of Jesus. Ngoja nione. Hakuna mtu yeyote aliyemwona Mungu wakati wowote, ila ni Mungu mwana pekee aliye kifuani na Baba ndiye ambaye amemdhihirisha. Asante Kiswahili, lakini kuna pointi moja muhimu sana hapo umeiacha.
Thank you. There is missing in the Swahili version of the Bible.
The English version, the NIV says, no one has ever seen God, but the one and only Son, who is himself God and is closest in relationship with the Father, he has made God known us.
Tafsiri hiyo ya NIV na tafsiri kama kwa direct translation, anasema hakuna ambaye amemuona Mungu isipokuwa yeye mwana wa pekee ambaye yeye mwenyewe ni Mungu na yuko karibu, yuko na uhusiano wa karibu na Mungu Baba, na Baba amemfanya yeye amfunue.
Wakati mwingine inasaidia sana kusoma maandiko kwa kuweka pause.
Sometimes it's good to pause when you read scriptures.
Ukienda tu na kiherehere cha haraka kuna point utakosa.
If you read it very quickly, there are some point you're gonna miss.
Unanielewa eh?
You understand?
Tunaambiwa hakuna mtu yeyote amemwona Mungu
And no one has seen God,
isipokuwa
but
mwana pekee.
the only Son.
Kwa hiyo hapo tunaambiwa Yesu ni mwana wa Mungu.
So we are told Jesus is the Son of God.
Na huyu mwana wa Mungu
And this Son of God,
sio kwamba tu yeye ni mwana wa Mungu,
not only that he is the Son of God,
lakini yeye mwenyewe ni Mungu.
he himself is God.
Alafu ana mahusiano ya karibu sana na Baba.
And he has a very close relationship with the Father.
Alafu anamfunua Baba kwetu
Then, and he reveals God the Father to us, for us, even for us,
ili na sisi tuweze kumjua Baba wa mbinguni.
to know the Heavenly Father.
Hakuna namna nyingine tutaweza kumjua Baba wa mbinguni
There is no way we can know our Heavenly Father
isipokuwa Yesu
except through Jesus, who is the truth.
ambaye ni kweli atamfunua Baba kwetu.
He will reveal Father to us.
You cannot try to study God intellectually and expect it to have a knowledge of God.
Huwezi kujifunza Mungu kwa akili hizi za darasani za kawaida alafu utegemee kwamba utajua maarifa ya kuhusu Mungu.
You can only end up knowing about God.
Utaishia tu kujua habari za kumuhusu Mungu.
Nisikilize vizuri.
Listen to me carefully.
Akili yako itakusaidia tu kujua habari ya Mungu, kuhusu Mungu.
Your knowledge will know things about God, relating to God.
Knowing, there are two kinds of knowings.
Kuna namna mbili za kujua vitu hapa.
There is knowing about God
Kuna kujua kuhusu Mungu
that comes about through intellectual effort.
ambayo inakuja kwa kupitia juhudi zetu za kusoma vitabu mbalimbali.
But there is knowing God that comes only through a personal experience with God.
Lakini ya pili hii kuna kumjua Mungu ambayo sasa hii inatokea tu unapokuwa na uhusiano wa moja kwa moja wewe na huyo Mungu.
You know God because you have had a personal encounter with God.
Umemjua Mungu kwa sababu ya mambo ambayo huyu Mungu umepitia naye.
And that personal encounter with God reveals God to you in a way that no professor of theology could ever unveil God to you.
Namna Mungu alivyokutendea inamkufundisha huyo Mungu, inakufanya umjue huyu Mungu kuliko hata profesa angekufundisha.
Yaani unafika mahali unasema namjua Mungu wangu.
Reach a point, I know my God.
Alafu mtu akikwambia unamjuaje?
And when you say, how do you know your God?
Hata huwezi kumuelezea.
You cannot even explain.
Unamwambia tu wewe niache tu mimi na mambo ya Mungu wangu.
Say, just leave me alone with my God.
Ila mimi namjua Mungu wangu.
But I know my God.
Ila kukuelezea ninavyomjua siwezi, kwa sababu hiyo knowing haiji kwa akili, inakuja kwa experience.
But how to explain? I cannot, because it's not come by.
And unless you experience him the way I have experienced him, there is no way I can make you understand him the way I understand him.
Mpaka na wewe Mungu akutendee kama alivyonitendea mimi, hivyo na wewe Mungu atajifunua kwako. Hakuna namna naweza kukuelezea ukamjua Mungu.
Kuna mtu ananielewa eh?
Do you get me?
Unajua hapa hapo ndani wamepata experience ya namna hiyo.
You know there are people who got that such experience.
Umeshawahi kunisikiaga habari yangu ya Mungu wangu ni Mungu wa mwavuli mkubwa na mwavuli mdogo?
Have you heard about my story about the umbrella? My God is umbrella.
Kwani wewe unamjua Mungu namna hiyo?
Do you know God in that way?
Hiyo ni ya Pastor Ole peke yake.
That is for Pastor Ole alone.
Kwa sababu that encounter,
Kwa sababu huyo Mungu alipomtokea, uzoefu huo
that experience, it's mine with my God.
ni wangu na Mungu wangu.
And that revealed to me God in another dimension.
Na hiyo ilimfunua Mungu kwangu kwa namna nyingine.
So there is knowing God and there is knowing about God.
Kwa kuna kumjua Mungu na kujua habari za kuhusu Mungu.
And I pray in the name of Jesus that you will not end up only knowing about God,
Na naomba katika jina la Yesu kwamba wewe usiishie tu kuzijua habari za Mungu,
but you will know God experientially.
na umjue Mungu kupitia uzoefu wa kutembea naye.
Because it is that experiential knowledge of God that transforms your life.
Ni huo uzoefu wa kutembea na Mungu ndio utabadilisha maisha yako.
It is that experiential knowing of God through a divine encounter that will take your relationship with God to another level.
Na huo uzoefu ambao Mungu amekutendea mambo kwa njia ya kiungu utauisha uhusiano wako kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine na huyo Mungu.
Na ngoja niseme kitu kimoja.
Let me say another thing.
Kule kumjua Mungu kupitia mapito
Knowing God through the trials
ndiko kunakomfanyaga Mkristo mwamini kuwa na mizizi iliyoenda chini katika imani yake.
is what deepens root of your faith.
Kwamba hakuna dhoruba yoyote itakayovuma ikakutikisa kwa sababu unamjua Mungu wako kupitia mapito binafsi.
You will not be shaken because you know your God through past experience.
Wengine wapukutike, mimi nipo na Mungu wangu.
Some will perish, but you still with God.
Wengine wahame kanisa, mimi nipo na Mungu wangu.
Some will move the church, but I'm still with my God.
Wengine waseme let's do this because everybody else is doing well. Unasema no, that's not right, I will not do it.
Wengine waseme labda tufanye hivi kwa sababu kila mmoja anafanya, lakini unasema hapana, mimi sitafanya.
It gives you the confidence and boldness to dare be different from the rest of the people.
Inakupa ujasiri wa kusimama mwenyewe na kuleta tofauti.
Unakuwa mahali watu wanasema, ah, lakini kila mtu anafanyaga tu hivyo.
You are in presence, oh, everybody is doing.
Wewe kwa sababu unamjua Mungu, unawaambia mimi sio kila mtu.
But because you know God, you say, no, I'm not everybody.
Mimi ni mimi na ninamjua Mungu wangu.
I am who I am. And I know my God.
Sifanyagi hili because I am not everybody.
I'm not doing this. Kwa sababu mimi sio kila mtu.
Si unajua kuna excuse watu wanatumia, everybody else is doing it.
Unajua kuna watu wanasema, oh, kila mtu mbona anafanya hiki kitu.
Let me remind you this morning.
Hebu nikukumbusha asubuhi ya leo.
You are not everybody.
Wewe sio kila mtu.
You are you.
Wewe ni wewe.
So remain you.
Kwa hiyo baki wewe.
Mwambie jirani yako, you are you.
Mwambie, tell your neighbor, you, wewe ni wewe.
Na hicho ni Kiingereza kizuri tu ujue.
That is English as well.
Mimi ni mwalimu wa Kiingereza.
I'm an English teacher.
Mwambie tena, you are you.
Tell you are you.
Alafu muongezee remain you.
Remain, baki wewe.
Don't try to be everybody else,
Usijaribu kuwa mtu mwingine.
because you are not everybody else.
Kwa sababu wewe sio mtu mwingine.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bado tuko kwenye truth, eh?
We are still on the second item, the truth.
Jesus embodies God's truth.
Yesu amebeba ile kweli ya Mungu.
Tumesoma pale First John chapter, I mean John chapter 1 verse 14, which tells us, and the Word became flesh. Naruka kidogo hapo, anamalizia anasema full of grace and truth.
Maneno akafanyika mwili, na Luka hapo amejaa neema na kweli.
And we read in John 8:32,
Soma Yohana 8:32,
you will know the truth and the truth will set you free.
nanyi mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru.
The truth that sets free is Jesus Christ himself.
Kweli inayotuweka huru ni Yesu Kristo mwenyewe.
Not only does Jesus teach the truth,
Sio tu kwamba Yesu anafundisha kweli,
but he is the truth.
ila yeye ndio hiyo kweli.
Did you get that?
Umeipata hiyo?
He is the truth.
Yesu ndio kweli.
He is the final and full revelation of God.
Yeye ndio mtu wa mwisho anayemfunua Mungu.
Let's read Hebrews chapter 1 verses 1 through 3.
Tusome Waibrania 1:1-3.
It says, long ago, at many times and in many ways, God spoke to our fathers by the prophets.
But in these last days, he has spoken to us by his Son, whom he appointed the heir of all things, and through whom also he created the world. He is the radiance of the glory of God. Kumbe hii ndio nilikuwa naitafuta. And the exact imprint of his nature, and he upholds the universe by the word of his power. Niishie hapa.
Waebrania 1:1-3 anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi, kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena yeye aliufanya ulimwengu. Mstari wa 3, yeye kwa kuwa ni mng'ao, ni ile mchungaji alikuwa anasisitiza, wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wake wa kuume ukuu huko juu.
Zamani Mungu alisema na baba zetu kupitia manabii na mitume.
Long ago, God spoke through prophets,
Lakini katika siku hizi za mwisho,
but in the end days
he speaks to us through his Son,
anasema nasi kupitia mwanaye
who is the radiance of the glory of God
ambaye ni mng'ao wa utukufu wa Mungu,
and the exact expression of his nature.
ambaye anawasilisha asili halisi ya Mungu.
Think about that.
Hebu fikiria hii,
The exact expression or representation of his nature
ambaye peke yake ndio anawakilisha, anawasilisha asili halisi ya Mungu
and the radiance of his glory.
na mng'ao wa utukufu wa Mungu.
So when you see Jesus,
Kwa hiyo ukimwona Yesu umemwona Baba,
you see the Father. Because he is exactly like the Father.
kwa sababu yuko sawa na Baba,
He reveals the Father to us.
anamfunua Baba kwetu.
So when Jesus says, I am the way,
Kwa Yesu anaposema mimi ni njia,
he's talking about reconciliation with God.
anaongea kuhusu upatanisho na Mungu.
He is the only way we can come back to God and be reconciled with him.
Ndio namna pekee ambayo tunaweza kumwendea Mungu na kupatana naye.
Having been separated from him by our sins,
Tukiwa zamani tulitengwa kwake kwa dhambi zetu,
Jesus now forgives our sins, cleanses our sins, takes our sins away from us, makes us holy so that we can be reconciled with God.
na Yesu sasa anatusamehe dhambi zetu, anaziondoa dhambi zetu, anatufanya watakatifu ili sasa tuweze kupatana naye,
In the sense that he is the way.
na kwa namna ya kwamba yeye sasa ndio njia.
Now he is the truth.
Sasa hii ya pili, yeye pia ni kweli.
That's talking about revelation.
Hapo anaeleza kuhusu ufunuo.
Only he can reveal God.
Ni Yesu pekee ambaye anaweza kumfunua Mungu.
No one can know God outside of Jesus Christ.
Hakuna mtu anaweza mjua Mungu nje ya Yesu Kristo,
Because only him reveals God.
kwa sababu ni Yesu pekee anayeweza kumfunua Mungu.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Are we together, people of God?
Thirdly,
Jambo la tatu,
having said I am the way,
baada ya kusema mimi ni njia,
reconciliation with God.
hapo maana yake kupatanishwa na Mungu.
Having said I am the truth, revelator of God.
Baada ya kusema mimi ni kweli, yeye anamfunua Mungu.
Now he says, I am the life.
Na sasa anamalizia kusema mimi ni uzima.
Jesus is the life.
Yesu ni uzima.
He is the source of our being.
Yeye ndio chanzo cha uwepo wetu.
The writer of nani huyu? Acts.
Mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume,
Anasema pale, hivi ni ngapi pale? Hivi ni 27:18 ama 18:27? Vijana angalieni. Anasema in him we live and move and have our being.
ndani yake tunaishi, tunaenda na kuwa na uhai wetu
In Jesus.
katika Yesu.
17, eh? 17:28. Okay, 17:28. Hebu weka hapo 17:28 kijana wangu. In him, Jesus, we live. In him we move.
Ndani yake tunaishi, tunaenda, ndani yake
In him we have our very being.
tuna Ishi.
Yes. In him we live and move and have our being. So unajua na mimi naanza kuimba eh?
You know, I can sing as well.
Hallelujah.
Hallelujah.
Can we try together?
Tunaweza kujaribu kawimbo hapa.
1, 2, 3, go. In him we live and move and have our being. In Jesus we live and move and have our being.
Katika Yesu tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu.
Because he is the life.
Sababu yeye ndio uzima.
Not a life, but the life.
Sio tu uzima, yani ni uzima, uhai wote.
And we are alive in him.
Na tu hai ndani yake.
He is the source of eternal life.
Yeye ndio chanzo cha uzima wa milele.
He gives life now and forever.
Anatupa uzima sasa na milele.
Jesus is the life because he has life in himself.
Yesu ni uzima au ni uhai kwa sababu yeye mwenyewe ndio anao uzima.
He has conquered death.
Ameshinda mauti.
And therefore he is the resurrection.
Kwa yeye ndio ufufuo.
He is the source of life to all those who look to him
Yeye ndio chanzo cha uzima kwa wote wanaomwendea kwa imani.
by faith. In 11:27, he said, "For as the Father has life in himself, so he has granted the Son also to have life in himself."
Anasema kama vile Baba alivyokuwa na uhai, amempa mwanae pia kutoa huo uhai kwa wengine.
God has life,
Mungu anao uhai
and he has given the Son to have life likewise.
na amempa pia mwana naye awe na uzima huo kama yeye.
That was in John 5:26. And then remember, in John 11:25, at the tomb of Lazarus,
Kumbuka Yohana 11:25 pale katika kaburi la Lazaro,
Jesus tells Martha, Lazarus' sister,
Yesu anamwambia Martha dada yake Lazaro
"I am the resurrection and the life."
kwamba mimi ndio ufufuo na uzima.
Jesus is the life.
Yesu ni uzima.
Earlier in the Gospel of John,
Mwanzoni pale katika Injili ya Yohana
chapter 1, verse 4,
sura ya kwanza mstari wa 4
John tells us, in him, that is Christ Jesus, was life, and the life was the light of man.
anasema ndani yake ndimo ulikuwa uzima, yani ndani yake Yesu Kristo, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
And in John 10:10, Jesus declares,
Na Yohana 10:10 Yesu anasema
"I came that they may have life and have it abundantly."
nimekuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
Jesus is the life.
Yesu ni uzima.
If you want to have life in the true essence of it, you've got to have Jesus in your life.
Kama kweli unataka maisha ama uzima katika uhalisia wake, unahitaji kuwa na Yesu.
He gives eternal life.
Anatoa uzima wa milele.
And I want to underline one thing here.
Nataka upige mstari jambo moja hapa.
That eternal life
Uzima wa milele
is not only about living forever.
sio tu kuishi milele.
Yes, it is part of it.
Hiyo ni sehemu, kuwa hai milele ni sehemu,
But that's not all it is.
lakini sio maana yote.
Eternal life is also about knowing God. Underline, knowing God.
Uzima wa milele maana yake nyingine pia ni kumjua Mungu.
Jamani, narudia kwa Kiswahili, uzima wa milele sio kuishi milele tu.
Eternal life is not living forever,
Lakini uzima wa milele pia una maana ya kumjua Mungu.
but it also means knowing God.
Kumbuka maombi ya kikuhani ya Yesu katika Injili ya Yohana sura 17.
Remember the priestly prayer of Jesus in John chapter 17.
Jesus prays to the Father in verse 3 saying these words.
Katika mstari ule wa 3 anasema maneno haya,
And this is Eternal life,
Na uzima wa milele ndio huu,
that they may know you,
kwamba wakujue wewe
the only true God,
Mungu wa pekee
and Jesus Christ whom you have sent.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
And this is eternal life.
Na uzima wa milele ndio huu,
Not only that they would live forever and ever.
sio kwamba tu wataishi watakuwa hai milele na milele, sio hapana.
No, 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 no. Yes, that's part of it.
Hiyo sawa ni sehemu,
But that they may know you.
ila wakujue wewe,
Wewe umjuae Mungu wako kupitia kumwamini Kristo Yesu, tayari una uzima wa milele.
whom you know God through Jesus Christ, through believing Jesus, already you have the eternal life.
Because eternal life is knowing God.
Kwa sababu uzima wa milele ni kumjua Mungu.
Eternal life is knowing Jesus.
Uzima wa milele ni kumjua Yesu.
Sasa ngoja nikuonyeshe hapo jinsi ambavyo kanisa tunapigwa chenga.
Let me show how we are going astray there.
Uko tayari tuambiane ukweli?
Are you ready to hear the truth?
Wote tunakubaliana from the scriptures that eternal life is not only waiting until you die a physical death so that you live that blissful life forever and ever and ever and ever, eternally and eternally, to infinity, to without infinity.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba uzima wa milele sio tu kwamba mtu unasubiri mpaka ufe, uzikwe, alafu kule ukaishi sasa milele na milele na milele mpaka mwisho, usio mwisho.
Lakini maandiko yanatuambia uzima wa milele, Mzee Olomi, ni kumjua Mungu sasa.
And the scripture tells us the eternal life, is to know God now.
Unapomjua Mungu sasa, unatembea ndani ya uzima wa milele.
When you know God now, you walk in the eternal life.
Tunakubaliana mpaka hapo?
We agreed up to here.
Na tumesema haiwezekani kumjua Mungu nje ya Kristo.
And we've also said it's impossible to know God outside of Christ.
Tuko pamoja?
Are we together?
Lakini pia tuongeze kitu cha pili, ni namna gani Yesu anatusaidia kumjua Mungu?
Let us add this, how Jesus helped us to know God.
Turudi Yohana 1:1, hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
In the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was God.
Mkristo, unaposoma neno la Mungu
Believer, as you read the word of God,
na kujifunza neno la Mungu,
and you learn the word of God,
hilo neno ni Yesu mwenyewe
that word is Jesus himself,
ambaye anamfunua Mungu.
who reveals God.
Kwa hiyo kwa namna nyingine,
Therefore, in other way, the word
neno ndilo linalomfunua Mungu.
is what reveals God.
Hauwezi kumjua Mungu nje ya neno la Mungu.
You cannot know God out of the word of God.
Does it make sense?
Hii inaleta maana.
Unajua sasa na reason na wewe kiakili tu ya kawaida ya kibinadamu.
Naongea tu, nalinganisha kikawaida tu.
Sasa kama hatuwezi kumjua Mungu nje ya neno,
If we cannot know God outside of the world,
na leo tumekuwa Wakristo ambao
and today we are Christian, which
hatuna time na neno.
we have no time with the world.
Sasa ngoja nikuonyeshe in progression what we are doing.
Let me show you what we are doing.
Unapokuwa hauna time na neno,
When you have no time with the word,
maana yake hauna time na Yesu.
it means you have no time with Jesus.
Na kama hauna time na Yesu ambaye ndiye anamreveal Mungu, maana yeye ndiye kweli, maana yake hautamjua Mungu.
If you have no time with Jesus, who is a revealer of God, anamfunua Mungu, because he is the truth, it means you will not know God.
Does it make sense?
Inaleta maana hiyo.
Si argument ya kawaida tu hiyo, eh?
It's a normal logic.
Na sasa kama tunaambiwa uzima wa milele ni kumjua Mungu,
If we are told that the eternal life is knowing God, and you don't know God,
na wewe humjui Mungu kwa sababu haufanyi effort yoyote ya kuzama kwenye study of the word,
you don't put effort to read and study the word,
maana yake unakataa uzima wa milele.
it means you deny the eternal life.
Hakuna mtu anayekuloga, unajiloga mwenyewe.
No one is bewitching you, you are doing it by yourself.
Na mimi sasa mniruhusu niazime maneno ya Paulo kwa Wagalatia.
Let me borrow the word of Paul to Galatians.
Enyi Wagalatia msio na akili,
You Galatians who are ignorant, who bewitched you?
ni nani aliyewaloga? Na mimi nigeuze niseme kwa kanisa wa Kristo,
Let me tell the church,
enyi waaminio katika Kristo msio na akili,
all you believers in Christ who are not understanding, who bewitched you?
ni nani aliyewaloga mkaacha kujitoa kwa neno la Mungu?
You stop devoting to the word of God.
Jamani, sio Ole.
It's not only,
Ole anatumia tu maneno ya kawaida kufafanua kile ambacho Biblia inasema tayari.
or it's just explaining what the Bible has said already.
Is everybody following me here this morning?
Tunafuatilia jamani.
Just as food is important to your physical being, the word of God is important to your spiritual being.
Kama chakula ni cha muhimu katika mwili huu wa kawaida ili uishi, neno la Mungu ni muhimu katika maisha yako ya kiroho.
Nani anaachaga kula kwa sababu hana time?
Who is not eating because he has no necktie?
Nani anaachaga kula kwa sababu yuko busy?
Who does not eat because he's busy?
Tutakuokota tukukimbize pale Benjamin Mkapa.
We'll take you to Benjamin Hospital.
You'll become malnourished and vulnerable to all sorts of diseases.
Utakuwa umezoofika, utakuwa na magonjwa mbalimbali.
Ni kanuni hiyo hiyo ina apply spiritually.
The same principles apply in spiritual realm.
When you have spiritual malnutrition, you are vulnerable to any attack of the enemy.
Ukiwa na upungufu wa mambo haya ya kiroho au neno la Mungu, utashambuliwa na kila aina ya mashambulizi.
You cannot stand your ground
Huwezi kusimama imara katika imani
in the faith because you lack spiritual nutrients
kwa sababu umekosa virutubisho vya kiroho
that are derived from the Word of God.
ambavyo vyapatikana kwenye neno la Mungu.
If there is one thing you need to give priority in your life is the study and meditation in the Word of God.
Kama kuna kitu unatakiwa ukipe kipaumbele katika maisha yako ni kusoma na kutafakari neno la Mungu.
The Word of God gives wisdom and understanding.
Neno la Mungu linatupa hekima na kuelewa.
The Word of God gives you direction.
Neno la Mungu linatupa mwelekeo.
Kuna wakati in life you go through experiences you don't know what to do.
Kuna wakati katika maisha unapita na hujui nini cha kufanya.
Lakini sikiliza, Biblia inasema the Word of God is living.
Biblia inasema neno la Mungu li hai.
When you read it, because it is a living word,
Kwa unapolisoma kwa sababu liko hai,
God has a way of quickening his word to speak to your particular situation now.
Mungu ana namna ya kulifanya hilo neno liseme katika mazingira yako unayopitia wakati huo.
Naweza nikakupa mifano miwili kwenye maisha yangu.
I can give you two examples in my life.
Kuna wakati fulani
There was a time
mimi na mke wangu tulikuwa tunapambana twende shule na tukaamua tunataka kwenda kusoma Marekani.
wife and I were struggling to go for furthering our education. We decided to go to US.
So we made the necessary applications
Tukafanya applications zinazotakiwa.
and we went to the US Embassy for the first time and we were denied our travel visas.
Tukaenda ubalozi wa Marekani na tukakataliwa visa ya kusafiri.
I was very heartbroken.
Nilivunjika moyo sana.
And when I got back home,
Niliporudi nyumbani
I was reading the Bible,
nikawa nasoma Biblia.
and the book of Revelation, this word became like, I mean, do you know those experiences when you are reading the Word of God and this particular verse becomes like the voice of God to you at that moment? Have you ever had that experience?
Umewahi kupata uzoefu unasoma Biblia alafu lile andiko linakuwa kama sauti kabisa, Mungu anaongea na wewe kwa mstari unaosoma? Nani amewahi kupata huo uzoefu?
Tumetoka embassy, tumenyimwa visa.
We had not a visa in the embassy.
My spirit is so down.
Nafsi yangu iko chini sana.
Alafu nafungua Biblia,
And I'm opening the Bible.
nasoma neno linaniambia, I have put an open door before you that no one can shut.
I'm reading the word it said. Sema nimefungua milango mbele yako ambayo hamna anaweza kuifunga.
Alafu nikajua tu, sijui nimejuaje, lakini nikajua hiyo ilikuwa ni sauti ya Mungu inasema na mimi kuhusiana na habari ya kunyimwa visa ubalozi wa Marekani.
So I knew that the voice of God speaking to me concerning the rejection of visa at the embassy.
Kwa hiyo nikaelewa God has opened that door for my wife and I.
So I understood kwamba Mungu amefungua huo mlango kwa ajili ya mke wangu na mimi, na hakuna ambaye anaweza kuufunga.
And no one can shut it. By that faith, we reapplied for the visa.
Kwa imani hiyo tukaomba tena.
Sasa ili ujue kwamba ni Mungu kweli alikuwa kazini, sikiliza kilichotokea.
So if you want to know that it was real God, listen what happened.
When we went to the second time,
Tulipoenda mara ya pili,
kwenye zile fomu there is a place they ask you, who are you traveling with? Are you traveling with family?
wanaandika katika ile fomu unaenda na nani, na familia au na watu wangapi?
And nikawaambia, yes, I'm traveling with my wife.
Nikasema kweli naenda na mke wangu.
And by that time we were still very young.
Na tulikuwa bado wadogo.
And Americans think every young man wants kuzamia Marekani.
Wamarekani wanadhani ukienda kule ni unaenda tu kuzamia.
So this second time,
Kwa hiyo mara hii ya pili
they called my wife to the window.
wakamwita mchungaji pale dirishani.
We are all seated there.
Wote tumekaa pale.
I just heard the click of a stamp being stamped on her passport. Beep. Ma'am, welcome to America.
Oh, nikaona tu pale muhuri umepigwa kwenye passport, ukurasa wa passport ikapigwa pale na sauti ikasema karibu Marekani.
Hajaulizwa swali hata moja.
No question was asked.
Which is very strange.
Ambayo sio kitu cha kawaida.
When you go for the interview, the Americans ask you lots of questions. Where are you going to America? When are you coming back?
Unapoenda kule wanakuuliza maswali.
Do you have your return ticket? All those of things. Who is paying for your travel? How are you going to live in America?
Wanakuuliza maswali mengi sana kuomba kibali cha kusafiri kwenda Marekani. Unaenda na nani? Utakuwa mna gani? Tiketi unayo? Nani atakulipia? Maisha yatakuwaje? Maswali mengi unaulizwa.
Kumbuka nina neno.
Remember I had the word.
I have put before you an open door
Neno la Mungu limesema nimeweka mbele yako mlango ulio wazi ambao hakuna mwanadamu anaweza kuufunga.
that no man can shut. Mke wangu anapewa visa,
And my wife was given a visa.
hajaulizwa swali hata moja, ameambiwa tu karibu Amerika.
No question was asked. And you just told, welcome to America.
Waliitwa watu wawili watatu mbele yangu, baadaye na mimi nikaitwa.
Then after two or three people, then I was called.
Nikaenda pale dirishani.
Then I went there at the window.
This officer asked me,
Afisa huyu akaniuliza, ndugu,
sir, you have indicated here that you are traveling with your wife.
umeonyesha hapa kwamba unasafiri na mke wako.
And I said, yes, sir.
Nikasema ndio, ndio.
Then he asked me,
Na akaniuliza,
where is she?
sasa yuko wapi sasa mke wako?
And I told him, you have just issued her a visa.
Na nikamwambia, nikawa mmeshampa tayari visa.
Najua huyu officer akafanya hivi. Sasa this is very typical of Americans.
Na huyo afisa akafanya hivi.
This is a mistake.
Anasema hii tumekosea.
This is a mistake.
Tumekosea.
Akaanza kutafuna tafuna kalamu yake huku anapiga piga meza, sasa anawaza afanye nini.
Then he was trying to think what he can do.
Akaniambia, sir, can you go sit back while I consult with my supervisor?
Anasema hebu sasa wewe kakae wakati najadiliana na viongozi wangu.
Wakati ananiambia hivyo, mimi najua sasa wanatafuta namna ya kutunyima tusisafiri.
Now I thought they are finding the way to reject us not to travel.
Sasa ngoja nikuambie, watu wa imani,
People of faith, let me tell you,
spirits zinasikiaga
a roho huwa zinasikia.
hata usipoongea kwa sauti.
Even if you don't speak loudly.
Aliponiambia nenda kaketi, mimi nikamwambia kimya kimya, God has put an open door before me that you cannot shut.
When you say go and sit, I silently, Mungu ameweka mlango ulio wazi mbele yangu, hakuna mwanadamu wa kuufunga.
Nishaona dalili kabisa za kutafuta kuninyima kusafiri. Nikaenda nikakaa.
So I saw the indicators that they want to deny our visa again.
I think I waited for another second, I mean, 30 minutes or so.
Kasubiri kama nusu saa hivi au zaidi.
Alafu nikaitwa tena.
Then I was called again.
Sir, welcome to America.
Ndugu, karibu Marekani.
I believe
Mimi naamini
if I did not have the word of God regarding that situation,
kama nisingekuwa na neno la Mungu kulingana na ile hali,
my wife and I would never have gone to America for studies.
mke wangu na mimi tusingeweza kwenda Marekani kusoma.
Do you understand? Sasa kwa sababu ya muda ngoja niache mifano mingine. What am I saying?
Because of time, Let me stop.
Unapozama kwenye neno la Mungu,
When you are deepened in the Word of God,
kuna majibu mengine ya maisha yako
there are answers of your life.
utapata kwenye neno la Mungu,
You are going to get it from the Word of God.
kwa sababu Mungu anaongeaga na watu wake kupitia neno lake.
Because God speaks with his people through the Word.
Sasa kama huna urafiki na neno,
So if you are not a friend with the Word,
maana yake unakataa urafiki na Mungu
it means you don't want to be friend with God,
na unakataa directions za kiungu kwenye masuala ya maisha yako.
and you don't want to be directed with God concerning your life issues.
Kama kuna mtu anayenielewa aseme amina.
Amen.
Jesus is the way.
Yesu ni njia,
Jesus is the truth.
Yesu ni kweli,
Jesus is the life.
Yesu ni uzima.
And in conclusion, I have said Jesus is the way, talking about reconciliation with God.
Napohitimisha, anasema Yesu ni njia, akiongea kuhusu kupatanishwa na Mungu.
Jesus is the truth,
Yesu ni kweli
talking about the revelation of God in Christ.
kuhusiana na ufunuo wa Mungu kupitia Kristo.
Jesus is the life.
Yesu ni uzima,
Now this is talking about salvation,
na hapa anaongea kuhusu wokovu,
eternal life,
uzima wa milele,
regeneration, being made a new creature in Christ Jesus.
kuuishwa tena, kufanyika kiumbe kipya katika Kristo Yesu.
So Jesus embodies the way to God,
Yesu amebeba hiyo njia kwa Mungu
the truth about God,
na kweli kuhusu Mungu
and the life in God.
na uzima ndani ya Mungu.
In Psalm 86 verse 11,
Zaburi 86 mstari wa 7,
the way and truth occur in parallelism.
na njia na kweli vinaenda kwa pamoja.
It says, Psalm 86:11, teach me your way, O Lord, that I may walk in your truth.
Sema, nifundishe njia zako e Bwana, ili nitembee katika kweli zako.
Hallelujah.
Hallelujah.
And in Psalm 16:11,
Zaburi 16:11,
the notions of way, truth, and life are combined together.
kwamba kweli, njia na uzima vimeunganishwa pamoja.
You have made known to me, that is the truth,
Umenijulisha njia ya uzima, yaani huo ndio kweli.
the path, that is the way
Njia, yani hiyo ni njia, njia ya uzima.
of life. So we have those three combined together in Christ Jesus.
Kwa hiyo Zaburi 16:11 imeunganisha vitu vyote hivyo vitatu sasa tunavyo katika Kristo.
So Jesus says, no one comes to the Father except through me.
Kwa Yesu anasema hakuna ambaye anaweza kuwa Baba isipokuwa kupitia mimi.
And this is a declaration of the exclusivity of Christ.
Hili ni tamko la upekee wa Yesu Kristo.
And this is both a comfort and a challenge to us.
Na hiyo inaleta changamoto kwetu,
A comfort in the sense that the way to God is made clear and available to us in Christ Jesus.
na hiyo inatupa wepesi sisi kwamba njia ya kwenda kwa Mungu sasa ipo wazi kupitia Yesu Kristo.
It's a challenge to us in the sense that there is no other way,
Na ni changamoto pia kwamba hakuna njia nyingine mbadala, sio dini, sio kazi nzuri, sio maadili mazuri, sio filosofi zaweza kutuleta kwa Mungu.
not religion, not good works, not morality, not philosophy can bring us to God. Only Jesus.
Ni Yesu tu.
I am the way.
Mimi ni njia,
I am the truth.
mimi ndimi kweli,
I am the life.
mimi ni uzima.
Jesus says.
Yesu amesema.
And these are not only a mere theological statement.
Hizi sio kauli tu za kithiolojia za kawaida,
They are a personal invitation.
ni ukaribisho wa kibinafsi, mwaliko wa kibinafsi
Mwaliko. That Jesus is inviting us
ambao Yesu anatualika kwake yeye, akituambia
to himself, telling us he is the way to walk in.
kwamba yeye ndio njia ya kuingia ndani.
Walk in that way.
Tembea katika njia hiyo.
He is the truth to live in.
Yeye ni kweli ya kuishi.
Live in that truth.
Iishi hiyo kweli.
He is the life to experience.
Yeye ni uzima ambao tunatakiwa ku-experience, kuishi.
Make sure you have that life.
Hakikisha hayo maisha unayo.
So let me ask you this morning,
Hebu nikuulize asubuhi ya leo.
are you walking in the way?
Je, unatembea katika njia?
Are you grounded in the truth?
Je, umepandwa katika kweli?
Are you living in the life of Christ?
Je, unaishi katika maisha ya Kristo?
If not, you can come to him today.
Kama hapana, unaweza kuja hata leo.
It's the only way to the Father.
Ndiyo njia pekee ya kwenda kwa Baba.
And he is calling you to come and follow him.
Anakuita uje umfuate.
Remember, as we have repeatedly said,
Kumbuka kama tulivyosema mara kwa mara,
we do not have access to God except through Jesus.
hatuwezi kumfikia Mungu isipokuwa kupitia Yesu.
He who is the way,
Yeye ambaye ndiyo njia, kweli na uzima.
the truth, and the life. And if any man wants to be saved from his sinful condition,
Kama mtu anataka kuokolewa kutoka katika maisha yake ya dhambi,
the only way to whom he can and must turn to God is through Jesus Christ.
na namna pekee ya kugeuka na kumwendea ni kumwendea Yesu Kristo.
Jesus said, I am the way,
Yesu amesema mimi ni njia, mimi ni kweli, mimi ni uzima.
I am the truth, I am the life. No one comes to the Father
Hakuna ajaye kwa Baba
except through me.
isipokuwa kupitia mimi.
Shall we please stand on our feet?
Naomba tusimame wote.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Wakati kila jicho limefunikwa,
While every eye is closed,
kumheshimu Mungu kwa kuinamisha vichwa vyetu mbele zake.
to honor God by bowing down our head.
Hautarithi uzima wa milele kwa sababu umezaliwa katika familia ya Kikristo.
You will not inherit the eternal life because you were born in Christianity family.
Hautarithi uzima wa milele kwa sababu unakuja kanisani.
You will not inherit eternal life because you attend church.
Hautarithi uzima wa milele kwa sababu unatoa sadaka kanisani
You won't do it because you give the offering
na kutegemeza kazi ya Mungu.
and to support the work of God.
Utakwenda kuwa na uzima kwa sababu umeingia kwenye njia kuu ya utakatifu
You will have eternal life because you have entered in the highway,
ambaye ni Yesu.
who is Jesus.
Utakwenda kukutana na Baba kwa sababu umeijua kweli
You will meet Father because you knew the truth,
kwamba Yesu amemfunua Mungu kwako,
that Jesus revealed God to you.
na utakuwa nao huo uzima wa milele, maana yake wokovu, kwa sababu umemwamini yeye.
You will have this eternal life because you have believed in Jesus.
Inawezekana uko hapa asubuhi ya leo,
Probably you are here this morning.
umekuja kanisani kuabudu na umefanya jambo zuri sana,
You have come here to worship God and you have done a very good thing.
lakini bado huna mahusiano binafsi na Mwokozi Yesu Kristo.
But still you don't have a personal relationship with Jesus Christ.
Hii injili haina maana tunapohubiri bila kukupa fursa ya kupatana na Mwokozi wako.
The gospel has no meaning if we don't give you opportunity to reconcile with your God.
Malaika wanataka kufurahi asubuhi ya leo
The angels want to celebrate this morning
kwa ajili yako wewe ambaye utakuja kwa Mwokozi wako Yesu.
because of you who come to your Savior Jesus.
Alikuja kuwatafuta na kuwaokoa waliopotea dhambini,
He came to seek and save those who are lost in the sin,
ambao mimi na wewe ni miongoni mwao.
who myself and you are among them.
Fanya maamuzi asubuhi hii
Make a decision this morning
ya kumwamini Yesu
to believe in Jesus, to be your personal Savior.
kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wakati wote tumefunika macho.
While all of us eyes closed,
Kama uko hapa unajua hujaokoka na unataka niombe na wewe uokoke,
while you are here, you know that you are not saved, you want to give your life to Jesus, to be forgiven free your sin
usamehewe dhambi zako bure kwa sababu ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani
because of the blood of Jesus at the cross, to remove your sin.
kukuondolea dhambi zako. Kama unataka kupokea hiyo neema ya Mungu,
You want to receive that grace of God.
nyosha juu mkono wako nijue uko hapa,
Raise up your hand so that I know you are here.
niombe na wewe.
I want to pray with you.
Nyosha mkono wako juu hapo ulipo.
Raise up your hand.
Mashemasi, kama kuna mtu amenyosha mkono hapo, msaidieni.
Ushers, help People,
Usiondoke kwenda nyumbani bila kupokea neema hii.
don't go home without receiving this grace.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
we thank you for what you have done for us through Christ Jesus.
tunakushukuru yale ambayo umetenda kwetu sisi kupitia Yesu Kristo.
Not only forgiving our sins and reconciling us with you,
Sio tu kutusamehe dhambi zetu na kutupatanisha na wewe,
but revealing yourself to us,
ila kujifunua kwetu.
that now we can live as people who know God.
Tunaishi sasa kama watu tunaomjua Mungu.
Not because we have so much applied our intellects,
Sio tu kwamba tumetumia akili zetu na uelewa wetu sana,
but because Jesus has revealed God to us.
ni kwa sababu Yesu amemfunua Mungu kwetu,
Now we are called children of God.
na sasa tunaitwa watoto wa Mungu.
Father, help us to keep walking on this highway of holiness,
Baba, tusaidie tuendelee kutembea katika njia kuu hii ya utakatifu,
to keep knowing you,
kuendelea kukujua Mungu
and finally inherit eternal life.
na mwishoni kurithi uzima wa milele.
And thank you, Father, for this soul that is coming to the kingdom
Asante Bwana kwa nafsi hii ambayo inakuja katika ufalme
through repentance and belief in Christ Jesus.
kupitia kuomba rehema na kukuamini Mungu.
Mwanangu, omba maombi haya pamoja nami. Sema, E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Nasimama mbele zako Mungu mtakatifu, nikijitambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na ninachukua hatua ya imani kuungana na kutubu dhambi zangu na kufungua kwako Bwana Yesu moyo wangu. Njoo uishi ndani mwangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, uyaongoze maisha yangu katika njia kuu ya utakatifu, nikuishie wewe na kukutumikia wewe siku zote za uhai wangu. Bwana Yesu, asante kwa sababu umenisamehe dhambi zangu, na ninaamini ya kwamba mimi leo nimefanyika kiumbe kipya, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuahidi Bwana Yesu, kuanzia sasa na kuendelea, nitajitenga na uovu na dhambi, niishi kwa ajili yako. E Bwana, unisaidie. Baba, ninamwombea mwanao huyu baraka na ukiri huu, akasimame katika imani kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu, na akaanze kuexperience ule upya ambao unafanya kutokea ndani kwa kila anayetubu na kumwamini Yesu Kristo ambaye ndiye njia, kweli na uzima. Ninaomba uendelee kujifunua kwake katika dimensions zote hizo na kuleta vitality katika maisha yake na furaha ya wokovu ujae moyo wake, kwa jina takatifu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Hongera sana. Mungu akubariki sana. Umefanya jambo la maana sana. Msikilize huyo mama atakueleza mawili matatu. Okay? God bless you. Amen. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili ya mwana wake huyu mmoja